Blaza, mambo vipi?
Ah, salamu vipi bwana?
Safi, uko fresh?
Kabisa kabisa.
Kocha WhatsApp. Oh, WhatsApp.
Kocha wa WhatsApp, mwokozi wa Bunju, niamini mimi, chukua hii toka kwangu.
Hivi kwenye simu yako una magroup mangapi ya WhatsApp?
Swali zuri sana hili. Approximately naweza nikawa nafika magrupu 260.
200?
60. Mimi na wewe wenyewe tupo kwenye grupu moja, kuna grupu tupo.
Okay, sawa. Okay, sawa. 260 na yote yapo active anytime.
Yenyewe anaweza, mimi nipo active kwenye magrupu hayo yote. Na sana sana huwa ni magrupu ya michezo, kwenye engo ya kuanzia mashabiki, wachambuzi, waandishi wa habari, wadau wa michezo. Kuna magrupu mengine na share na viongozi. Huwa niko kwenye engo hiyo. Hasa sana sana huwa ni magrupu ambayo yanahusiana hasa hasa michezo, burudani na sanaa kwa ujumla.
Kwa nini kocha wa WhatsApp asiwe kocha wa timu ya timu fulani?
Unajua maisha yanaendana na digitali siku hizi, na ukiachana na jina langu rasmi la Omari Hamisi Majani, lakini pia ukiachana na taaluma yangu kwenye anga za michezo, pia mimi ni professional kabisa, certified coach ambaye nimesomea, lakini pia kwenye hii hali ya sisi tuna kama vijana tunakuwa tunashare vitu na watu mbalimbali. Mimi huwa ninaangalia hasa kwenye maeneo ya Instagram, Twitter, watu wengi wamekuwa wakitumia engo hiyo kwa ajili ya kufikisha jumbe zao, uchambuzi wao. Mimi nikaona mbona kama ukihitaji kuwa karibu zaidi na watu ni pale ambapo unafanya engagement na mtu naye yeye pia anaweza kukurudia hapo hapo. Kupitia WhatsApp magrupu yamewekwa eneo ambalo kila mtu anaweza akazungumza jambo, lakini what if kunakuwa kuna icon ambayo yenyewe tu inakuwa ni icon, yani haimaanishi ni mtu pase ambaye akawa anajulikana huyu bwana ni kocha wa WhatsApp. Kitu cha kwanza mtu atakachoanza nacho, yani huyu anakuwaje kocha wangu wa WhatsApp? Yani mimi nimeingia WhatsApp mwenyewe, nimeingia kwenye magroup mwenyewe, inakuwaje huyu awe kocha wangu? Na kwa tunaingia kwenye masuala ya football, michezo, burudani, ndipo ambapo unakuta mtu anaanza kukuchallenge. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana ma challenges, na ndo sababu kuu ambayo unaweza kuambia mimi niko active kila mahala, kwa sababu ikiingia mjadala naweza nikakubali challenge, tukaenda kwenye challenge, baadaye sasa in a course of time, miaka ni mingi mno, so la juzi ni miaka ni mingi, baadaye mtu sasa anakubali okay, wewe kweli ni kocha wa WhatsApp. Kwa sababu gani? Challenges zinakuwepo na mchallenge una challenge, mwisho tunafikia makubaliano ya ideas ambazo tulikuwa tunazijadili, lakini zinakuwa na faida hasa kwenye mpira wa miguu ama basketball. Kwa mtu anaweza okay, kocha wa WhatsApp, kocha wa WhatsApp. Na hili sikujipa mimi. Na kuna group moja na mashabiki wa Chelsea na ambao kwenye miaka nenda rudi tumekuwa tukifanya hizi engagement za mpira wa miguu hasa hiyo club ya Chelsea na Ulaya kwa ujumla. Mtu akasema okay, mtu akaja tu, huyu bwana kocha wa WhatsApp, baada ya kupewa taaluma ya ukocha sasa, ambaye yeye sasa wewe umekuwa sio mchambuzi tu, sasa hivi wewe ni kocha, sasa wewe utakuwa kocha wa WhatsApp. Kwa hiyo wakati nalikubali naenda, mwisho wa siku likacement na mimi nikaamua kurasmisha kuwa kocha wa WhatsApp.
Sawa, tuhame huko bana. Tuje katika soka letu la hapa Tanzania, kwa maana kwamba Bongo, na tuanze na vilabu giant hivi. Simba Sports Club pre-season Egypt kule, mechi ya kwanza dhidi ya Ismailia wakatoa sare. Okra, chambua.
Okay, baada tu ya kwenda kwenye pre-season, unajua huwa kuna ukiingia kwenye pre-season ni maandalizi. Maandalizi kuelekea na mashindano ambayo yako mbele yako. Basically benchi la ufundi ndilo ambalo linaandaa programs na kuzipeleka kwenye management ili kuona namna gani wao wanaweza kuaccommodate. Kuna baadhi ya vitu unakuta wanakuwa wanavihitaji na aina ya mechi wanakuwa wanazihitaji. Unaweza kusema tukihama kwenye eneo moja tuende eneo lingine, kwa maana geographically pia inaweza kisaikolojia inawasaidia. Football kwenye dunia ya sasa, asilimia 50 ya fitness yako ni mwili wako, asilimia 50 ya fitness yako ni eneo la akili. Kwa hiyo ukimuhamisha mtu sehemu aliyozoea kwenda sehemu nyingine, hata excitement inakuja. Kwa hiyo unaiona hence Egypt kwa Simba. Lakini pia mechi imekuja ni less than 3 days, maana yake ni siku 3 Ndogo, yani siku 3 baada ya wao kuweza kufika kule Egypt. Cheza na timu ambayo inacheza ligi kuu. Nakumbuka hivi sasa ligi kuu ya Misri bado inaendelea. Kwa hiyo wachezaji obvious wa vilabu vya kule wanakuanza kuwa active. Kwa daraja la Uarabuni, Ismailia is a very good club na ina historia kwenye soka la Afrika. Kucheza ile mechi, matokeo huwa kwenye maandalizi pre-season, hasa mechi ya kwanza huwa haijalishi mno kwa sababu hii yale ni ile review ambayo mwalimu anakuwa anaihitaji baada ya wachezaji kutoka vacation, sijui mapumziko, na mjua Zimbwe alikuwa Dubai. Umetuletea nini kutoka Dubai? Ingia kwenye uwanja wa mpira, cheza na timu ambayo haitakuwa haijali na yenyewe itakupa competition. Kwa hiyo ile tunapima sharpness, tunapima fitness, tunapima weight yako imekuwaje, tunakuangalia una uwezo gani wa kureact na kuact kwenye matendo ya kimpira. Ndio inakuwa lengo kuu la pre-season, lakini mwisho wa siku kwa kuwa mechi inachezwa, matokeo lazima yawepo. Kwa hiyo yale matokeo pia yanakupa maswali kwamba okay, timu yangu inahitaji kuiscrew kiasi gani kuelekea kwenye mashindano yanayofuata. Kwa hiyo ndio yale ambayo yametokea, na anayefunga mara nyingi huwa haitokani na pattern sana, kwa sababu timu imetoka from off wanaingia kwenye on, maana yake wametoka vacation wanaingia, bado hujafundisha mbinu, hujaangalia strategies, unacheza na mpinzani ambaye kitu cha kwanza hujamsoma kwenye hali ya wewe ili kumdefeat. Kwa hiyo goli huwa linatokea sana sana na individual brilliance, na so far kwa kiasi kikubwa ambacho tumepata taarifa ambacho Okra amesajiliwa na Simba, mchezaji ambaye amefikisha klabu ya Bechem kuelekea FA ya kule Ghana mpaka fainali. Ni mchezaji ambaye kutumainiwa kwenye klabu ya Bechem kule Ghana, na tumesikia ofa nyingi ambazo zilikuwa zikimhitaji. Package yake ambayo ni CV mpaka kufika Simba inaonekana. Kwa hiyo yeye kufunga ni cement kwamba Okra niko kwenye timu ya Simba na nina kitu cha kuja kukupa. Kwa hiyo pale unampa kudos zaidi Okra na waliomsajili, mbali ya kumpa benchi la ufundi, kwa sababu wao bado maandalizi yao yako ongoing mpaka ambapo watakuwa wamemaliza maandalizi. Sasa unaingia kwenye mechi za mashindano, unaweza ukaanza kusema okay, benchi la ufundi kuna kitu imefanya kulingana na matokeo haya ambayo yamepatikana.
Sawa, kocha WhatsApp tunatambua kwamba ni miongoni mwa wachambuzi wazuri, lakini pia mechi ya Simba dhidi ya Ismailia huko Egypt ulifanikiwa kuitazama, lakini pia wewe kama mchambuzi unaitazamaje chemistry ya Simba Sports Club dhidi ya Ismailia licha kwamba ni mechi moja ambayo ilicheza toka pre-season ianze?
Moja ya vitu vikubwa kabisa ambavyo unaweza kuvitafuta kwa Simba kwa sasa na ukavikosa ni chemistry. Kwa sababu pia tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao nao wamesafiri na timu ambao wanaweza sio sehemu ya Simba msimu ujao. Tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa ambao pia kuna ambao pia hawajafika kwenye kambi, wanategemewa kutangazwa hivi karibuni ili waweze kuingia, ambao ni wachezaji wana quality kubwa ambao labda wanaweza kawa wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kitu cha kwanza ambacho nadhani ukitazama ongoing ya Simba na wanavyoendelea kuanzia mechi na Ismailia na kuendelea na mazoezi yao, unaona kuna mwamko wa hali ya juu ya kwamba wanakumbuka walichokikosa msimu uliopita. Walikuwa Champions League, wamefika Confederation, ni step down, hiyo ni ngazi, ni hatua moja nyuma. Walibeba vikombe vyote, wamekosa vikombe vyote ambavyo walikuwa wamevibeba msimu juzi kuelekea msimu uliopita. Kwa hiyo nayo ni hatua karibia tatu nyuma. Wanafahamu kazi ya kutaka kurejesha ni kiasi gani, na nimetoka kukwambia kitu cha kwanza kwenye utimamu wa fitness as a whole ni utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Ukiona mwamko mkubwa wa wachezaji kuhitaji kucheza pamoja, kuhitaji kupush each other kuelekea mbele, unajua kabisa kwenye utimamu wa akili kuna kitu kimeclick. Kwa hiyo nadhani kwa kuanzia hicho cha click ya utimamu wa akili na kuhitaji kuwa pamoja, kupush each other kuelekea mbali kwenye mazoezi na kwenye mechi, unaona kwamba hii ni Simba ambayo imeamulia kurejesha utawala wao msimu unaokuja. Kwa hiyo hichi ndio cha kwanza ambacho nakiona ni bingwa anayetambulika Tanzania kwenye ligi yetu namba 2 baada ya Yanga kwenye makombe ya ndani. Nadhani unamfahamu, ameweza kufika hivi karibuni kimataifa almost mara 4 robo finali. Ni timu kubwa ambayo ikikuonyesha ina mwamko wa kutaka kurejesha ni kwamba na click tu kina click bwana, hii timu inataka kuja kuwa bora. Kwa hiyo as far as nimeiona mpaka hivi sasa, Simba imeclick kisaikolojia, inahitaji kurejesha ushindani ambao walikuwa nayo, lakini huko mbele ni sisi kuanza kukaa na kuona kama kinawezekana ama hakiwezekani.
Tuhame huko Simba twende sasa, kwa sababu nimekuambia tunazungumzia vilabu vya hapa Tanzania Giant. Klabu ya Yanga hapo awali tulisikia kwamba taarifa anaenda huko Uturuki kuweka kambi. Yes, sasa hivi moja kwa moja kambi yao rasmi ipo Kigamboni. Pengine weka mchambuzi lakini pia na mfuatiliaji wa soka, ni nini ambacho kimekwamisha klabu ya Yanga kutoka kule Uturuki mpaka kule Kigamboni?
Hapa majibu yanaweza kawa mengi. Wengine wanaweza wakasema issue kubwa inaweza ikawa labda ni uchumi, lakini mimi siamini 100% kama inaweza kawa ni issue ni uchumi, lakini lazima tukumbushane kwamba ligi yetu ya Tanzania imetimilika, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 29, na mwezi wa 9 huko tunarejea. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unaweza ukakiangalia in terms of time ni kwamba muda hautoshi, na sababu ambayo ulisikia Yanga wakisema kwamba wamecheza michuano yao ya msimu uliopita kwenye mpaka kilele kwenye kila mechi ambazo waliweza kucheza isipokuwa Mapinduzi. Wamefika mpaka kilele kwenye kuchukua ubingwa, wamefika mpaka kilele kuelekea kwenye mechi ambayo imemgonga nyundo Manara ya fainali kule Arusha. Kwa hiyo wametumia nguvu nyingi kuweza kubeba makombe mawili, walihitaji kupumzika kwa muda mrefu, which we understand kwenye sehemu hiyo ni kweli iko sahihi. Walikurejea kwa muda ambao waliamua kurejea baada ya benchi ya ufundi kuamua kuadvise uongozi kwamba likizo iongezwe, maanake muda hautaweza kutosha kuhama nchi hii kuelekea nchi ya Uturuki na kupata package ya walau 50% ya pre-season yao ili kuwaweza kuwa fit kutetea msimu unaofuata. Kwa hiyo eneo la time limit ndio ambao inaweza kawa lina make sense zaidi, lakini kuna eneo la facilities, tunasema miundombinu. Kama umewahi kufika Avic Town unaweza ukaelewa kwa nini Yanga wanaamini wanaweza kupata kila ambacho wanakihitaji wakiwa Avic Town. Kuna gym, kuna malazi, ni sehemu ambayo hata costful inaweza ikawa effect kwa sababu ni eneo ambalo wao ni kambi kwao, wana kila kitu ambacho mimi pia kushuhudia nimewahi kuona. Kwa hiyo nadhani itakuwa sehemu ya utulivu pia kwa sababu ya umbali na ulinzi ambao uko maeneo pale. Naamini wanaweza kupata walau 50% ya maandalizi, lakini kwa time limit ambayo tumeiona kutokana na wao kurejea kwenye mazoezi mpaka kufikia kwenye mashindano hawatakuwa na huo ufit wa hivyo. Ni kitu ambacho nakaa na kusubiri kuona kocha Nasreddine Nabi ana maajabu gani, nipe timu ambayo imesajili na itakuwa fit, imetoka kwa mapumziko. Kwa tofauti na hapo, nadhani issue ya time limit, lakini pia facilities ambazo zinapatikana Avic Town ni kitu ambacho kimewaaminisha benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kwamba wanaweza wakapata kile ambacho wanakihitaji wakiwa Kigamboni.
Nini faida ya pre-season kwa maana kwamba timu kutoka nchi moja kwenda nyingine kwa wachezaji?
Kwanza nimetoka kusema ni issue ya kwanza kabisa ni issue ya saikolojia, kwa sababu ukiondoka maeneo ambayo umeyazoea kwenda maeneo mapya, kuna kitu kwenye akili kinafunguka, kwa sababu inakuwa ni sehemu ya utalii, kwa kuna relaxation at the same time kuna mazoezi. Kwa hiyo hiyo ni one thing, lakini pia kwa klabu kubwa hupenda kuenda kwenye mataifa ambayo wanaweza kupata faida za kibiashara, kwa maana promotions za timu, kwa maana ya mashabiki kukaa na timu yao, kwa maana ya global, tunasema global network, global marketing unaweza ukaipata. Unaweza ukaona Bayern unakuta wako Marekani, PSG the same, Chelsea the same, umeona United wameenda Bangkok, Thailand, wametoka wameenda Australia, huko kote wana mashabiki na kila mahali unaona namna gani tana pia mashabiki inatokea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mashabiki ambao huwa wanaangalia ligi yako ama timu yako kwenye runinga pekee, wanapokuwa unawafuata sasa. Yes, unahitaji pre-season, vitu vya kisaikolojia, lakini ile global networking na global marketing ina faida sana kibiashara kwa klabu husika.
Tutoke huko turudi huko sakata la Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga. Yes. Tunamuona kapigwa ban miaka 2. Wewe kama mchambuzi unazungumziaje hili?
Hapa nitazungumza kwa mujibu wa kanuni, nitazungumza kwa mujibu wa uchambuzi na kwa mujibu wa mdau wa michezo na kama binadamu. Nikizungumzia kwa mujibu wa kanuni na sheria za kimaadili, ni kosa ambalo limeonekana. Kwanza kimuundo, tumeliona wakiwa wanatupiana maneno Rais wa Shirikisho la Soka la Tanzania Mheshimiwa Wallace Karia dhidi ya msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Manara. Ukiliona tukio la namna hiyo kwenye eneo la kiprotokali na kimaadili, lazima utaona pale seniority imekuwa challenged. Unapo challenge seniority lazima kuna consequences, sio? Kwa hiyo hapo kwa namna ya kipekee kwenye eneo la sheria na kanuni lazima, sio?
Lazima utaelewa rungu alilopata. Lakini pia ukizungumza eneo la uchambuzi, unajua haya mambo ya mpira sisi tunayafahamu na nadhani hata wewe unafahamu na Watanzania wanafahamu kwa ujumla. Huwa kuna mambo huwa yanatokea na kuna muda huwa watu wanauliza maswali mengi. Unaweza ukafahamu masuala ya kocha wa Mbeya Kwanza Mbwana Makata amefanya kosa ambalo limeonekana the same kama lilivyoonekana la Haji Manara na akaweza kuadhibiwa. What if Haji hata kama ilikuwa ni issue ambayo baadaye inaonekana labda Haji alikuwa ana temper au nini, what if Haji asingeguswa? Nadhani maswali yangekuwa mengi kwa wachambuzi, Haji ana nini special? Kwa hiyo nadhani pale ni eneo ambalo taasisi imeamua kucement, kufahamu kwamba kuwaaminisha watu kwamba taasisi inapaswa kuheshimiwa na lazima kamati itende kile ambacho ameweza kukitenda. Kwa hiyo Haji ameomba msamaha, Haji ametoka kufanya kosa, akaomba msamaha private, akaomba msamaha hadharani, inatosha kumsamehe. Lakini taasisi ama mamlaka ama seniority ikiwa challenged, lazima consequences ziwepo, na kama wanavyoadhibiwa wengine kwa mujibu wa kanuni, basi lazima waadhibiwe na wengine. Soda za Haji. Kwa mchezo, kwa mtu, kwa mdau wa mpira wa miguu, kwa kumalizia, ni issue ni ndogo sana. Unajua hawa watu wa maarufu na wenye influence, hata mimi ni watu ambao tunatazamwa, ni watu ambao kuna watu wanatamani kuwa kama sisi, wanatamani kuwa kama Haji. Kuna watu wana ndoto za kuja kuongoza mashirikisho, mataasisi. Kuna mahali lazima tuwe kioo. Kwa hiyo kuna baadhi ya matendo nadhani jamii inapaswa ifahamu kwamba kuna kitendo cha kufanya makosa ambacho hakitakuwa kimeguswa na wewe utu wako ama wewe kuwa kioo. Kwa hiyo kama hilo linatokea, basi nadhani hichi ndio ambacho tumekiona kimetokea kama mtu wa mdau wa michezo. Lakini kama binadamu, nikimtazama Haji tangu alipokuwa Simba akaenda Yanga, nimeona kuna familia kubwa ameijenga ya watu ambao wengine walikuwa hawana hata interest na mpira wa miguu ambao wameamua kwenda. Nakumbuka wakati anaondoka Simba niliona post ya Diamond Platnumz, sio, akionyesha kuguswa na lile sakata yeye kutoka pale na kuonekana kama Haji ameguswa. Hata kama Haji alikuwa ana makosa, lakini unaona watu mashuhuri ambao walikuwa hawana interest na mpira, ni watu wa tasnia zingine walivutwa kwenye mpira wa miguu wa Tanzania kutokana na Haji. Nadhani nakumbuka kuna kipindi CAF alipokuwa Simba Haji, mtandao wa CAF ulimpost Simba Sportsman ambaye ni Haji Manara kuonyesha akiwa na kijiji chake. Kama haitoshi, umeona influence ya wanayanga kipindi ambacho Haji yupo. Uliiona ile harambee ambayo ilipigwa na ile gari lao ambalo waliagiza, sasa hivi hatulioni lile sijui likodi lile itakuwa lile, lakini hamna shida. Uliona ile harambee ya watu walivyokuwa, ile halaiki ya watu. Uliona Haji akiongea wanayanga namna walivyokuwa. It was the same kama walivyokuwa wana Simba wakati Haji yupo kwaya. Kwa hiyo unapokutana na mtu kama Haji ameondoka, anapigwa rungu kwenye mazingira kama haya, kama binadamu wa kawaida lazima ikuone kwamba makosa haya yanafanywa na kila mtu na hizi adhabu zinafanywa na kila mtu. Inaweza sikuume kwa sababu inakasua wewe, lakini what if hilo jambo linakukuta wewe? Hali ya kibinadamu lazima umuonee huruma. Kwa binafsi na muonee huruma Haji, ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. I wish kama anaweza kupunguziwa apunguziwe, kama kuna hayo, naamini amejuta, lakini naamini inakuwa ni funzo kwamba hata influencers, role models wa watu jamii kwenye tasnia yetu kwamba nao wanaweza wakaguswa, wanaweza wakaadhibiwa ukiachana na umaarufu wako. Kwa hiyo hicho tunachokiona kwenye uchambuzi, lakini kama binadamu namuonea huruma, kama anaweza kusamehewa, siamini anaweza kasamehewa, lakini hata kupunguziwa kama inawezekana apunguziwe, kwa sababu mpira wa miguu kuna muda una hisia ambazo baada ya hilo hisia kuisha, baada ya mpira huo kuisha ama tukio hilo kuisha, baadaye unajuta, unasema hivi nilikuwa na akili gani?
Okay, sawa, tumalizie kocha WhatsApp. Unatoa ushauri gani kwa viongozi katika vilabu mbalimbali, kwa mfano kama Haji Manara alichokifanya kuendelea kugharimu vilabu vyao?
Na gharama ni kubwa kwa sababu hawa Yanga wana siku ya wananchi hawa, na walimtambulisha Haji Manara kwenye siku ya wananchi msimu uliopita. Na Haji Manara aliahidi msimu huu wa siku ya wananchi itakuwa very good, yani itakuwa zaidi ya alivyofanya. Na huyo mtu anaaminika kwenye eneo la hamasa na hata kuwepo. Hiyo ni gharama kubwa mno kwa klabu ya Yanga, lakini pia ni gharama kubwa mno kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu wanaomfuatilia Haji Manara, wanaofuatilia shughuli zote za Yanga kama taasisi. Kwa hiyo nadhani ifikie mahala Yes, sisi ni binadamu, lakini ifikie mahala code of conduct unajua zinatuongoza ama zinaongoza viongozi wanaokaa kwenye taasisi, vilabu kwa ujumla. Ifikie mahala kabla mtu hajajifikiria yeye kama binadamu, akumbuke kofia ya uongozi aliyokuwa nayo ina dhamana kubwa kwa taasisi aliyonayo, ina dhamana kubwa kwa taasisi anayoiongoza na wafuatiliaji wake kwa ujumla, kwa sababu inapoondoka kipembe kidogo kwenye eneo la nyumba yako, pembe ndogo kabisa ya tofali ikiondoka, hiyo nyumba lazima itikisike, lazima. Yani hata kama imekaa kwenye chini kabisa karibia na msingi, na hata nyumba yoyote unaiona ni nzuri, ni misingi ndio iliyosababisha nyumba hiyo kusimama, na misingi ya taasisi yoyote ni viongozi. Kwa hiyo code of conduct nadhani ni kitu kikubwa vibaya sana ambavyo viongozi hawa wanapaswa kuvifanya, lakini pia kufikiria zaidi taasisi, kufikiria zaidi wale ambao wanaweza kuwagharimu kabla hawajaanza kujifikiria wewe na kufanya reactions ambazo zinaweza zikaikosti ama kuigharimu taasisi yako.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Na mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni Omar Majani, anajiita ama upende, anapenda kuitwa kocha wa WhatsApp. Mimi naitwa Latifu Ali, ukiniita Mr. Artist utakuja kosea kabisa, lakini nyuma ya kamera yupo Ino Sound ndo anasababisha mimi naonekana vyema kabisa. Kikubwa ni kwamba unaitazama nembo hii, hii ni Laxy TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio mengi ndani ya YouTube. Bye bye.